Bwana Yesu apewe sifa sana. Rafiki mzuri wa maombi, tulisimama na kitabu cha Mithali 12 mstari wa 14 anasema, mtu hushibishwa mema ya matunda ya kinywa chake na mtu hulipwa kwa kadri ya kazi ya mikono yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtu hushibishwa mema kwa matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo matunda ya kinywa chako maana yake ni nini? Maneno unayojitamkia, maneno unayowatamkia wengine, maneno unayojiwazia kwenye kila aina ya mikwamo uliokuwa ukikwama. Je, ni maneno gani umejitamkia? Yamkini ulipita kwenye changamoto ya ndoa, ukasema ndoa mbaya, ukasema wanaume ndio wale wale, hamna mtu yoyote ambaye anaweza akanisaidia mimi chochote kwenye mahusiano, bora nikae niwe single, bora nilee tu watoto wangu, sitaki kusikia tena habari za wanaume. Lakini sasa hivi umekuwa tena kwenye uhitaji, unahitaji ndoa, maneno yako yanakufunga, maneno yako yanakuwekea zuio, maneno yako yanakukatalia. Anasema mtu huyu kwa kinywa chake alisema hahitaji tena mahusiano, hahitaji tena ndoa, hahitaji tena mtu. Wengine yamkini tumepoteza hela nyingi sana kwenye biashara kutokana na yale maumivu. Tumetamka maneno mabaya, tumesema kama biashara zenyewe ndio hivi, mimi sitaki tena biashara zenyewe, kwanza ni uchawi tu, lazima mtu uwe mchawi ndio ufanikiwe. Kwa hiyo kwa maneno yale tumejikuta tumefunga vya kwetu visionekane, vya kwetu visistawi, vya kwetu visiwe, kutokana tu na maumivu fulani tuliyoyapata kwenye nyakati hizo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa rafiki mzuri wa maombi, tutakwenda mbele za Mungu, tutaomba toba, tutamwambia Mungu atusamee kwa sababu tu ya ubinadamu wetu, ile misalaba tuliyokuwa tumeibeba, yale maneno wakati wana wetu walikuwa wanatuambia wakati tumeibeba ile misalaba, yalikuwa si maneno mema, na sisi kwa ubinadamu wetu tukaachilia yale maumivu ya ndani, tukayatoa nje, tukayaongea. Kwa hiyo yale maumivu yameweka makwazo, yamewekwa vikwazo, yamesababisha mimi na wewe rafiki mzuri wa maombi, kuna vitu tusivipate. Na ukumbuke rafiki, kwenye kila maneno mabaya uliokuwa ukijitamkia, ulikuwa unafungua roho chafu kukuvamia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mfano, kuna mtu umesema kama uzazi ndio hivi, mi sitaki tena kuzaa. Kwa hiyo umeliita pepo la ugumba, umeliita pepo la kuto kupata watoto, limekaa kwenye tumbo lako kwa maneno yako tu. Mtu mwingine umesema kama ajira ndio hizi, umejizuilia mwenyewe, umeita zile nguvu zinazosababisha watu wasipate kazi zikuzuie kwa maneno yako tu. Kwa hiyo kwa maneno yetu mabaya, kuna nguvu fulani tumezivuta kwenye maisha yetu, kuna nguvu fulani tumezialika kwenye maisha yetu, na zinatutawala na zinatufanyia kazi kwa sababu tu ya maneno yetu. Na kukumbusha neno moja, wakati Mungu akiumba dunia kwenye Mwanzo sura ya kwanza tunaona alikuwa akitamka, na kila alipokuwa akitamka Roho wa Bwana alikuwa anachukua nafasi na kufanya kazi. Kila Mungu akitamka akisema na iwe, Roho wa Bwana ananyanyuka na anaifanya ile kazi. Maana yake ni nini? Kwenye kila tamko unalotamka kwenye maisha yako, kutoka kwenye kinywa chako, kumbuka kuna roho fulani unazinyanyua zikakufanyia kazi. Kwenye kila tamko unalojitamkia kuna roho fulani zinanyanyuka, spiriti fulani zinanyanyuka ili kwenda kulifanya lile tukio au kulitimiliza lile neno. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ukijitamkia mabaya, rafiki mzuri wa maombi, kumbuka umeruhusu roho fulani zikafanye kazi ndani yako, umeruhusu roho fulani zikafanye kazi kwenye maisha yako. Ukijitamkia mema, unaruhusu roho wa Bwana, nguvu za kiungu, roho safi kutoka kwa Mungu, zile zifanyazo kazi pamoja naye, zikakusaidia wewe kulitimiliza lile jambo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa uchache huu, rafiki mzuri wa maombi, nadhani umenielewa, na unapokwenda mbele za Mungu utaenda kwa kumaanisha na kumwambia Bwana, nimekosa, nimekosa mimi kwa kutokujua kwangu, sikujua ya kwamba kwa maneno yangu ya kukata tamaa, kwa maneno yangu ya hasira, kwa maneno yangu ya maumivu nimejisababishia matatizo mengine. Kwa maneno yangu yale ya kujionyesha kwamba haiwezekani, nimeamsha nguvu ambazo ni kweli mpaka leo zinanizuia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa rafiki mzuri wa maombi, twende mbele za Mungu tukamsihi Mungu kwa rehema zake na huruma zake akaturehemu na tukayafute hayo maneno. Kumbuka nimekukumbusha kutoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 7:1 tunakumbushwa ya kwamba Mungu alimfanya Musa Kuwa Mungu kwa Farao. Maana yake ni nini? Hata wewe leo umefanyika kuwa Mungu kwenye maisha yako, lakini haiwezekani ukatawala ukakaa katika uungu kwa sababu tu umefanana na Mungu. Hapana, ni lazima, rafiki mzuri wa maombi, kinywa chako, maneno yako, yale yaliyokufunga mwanzo yaondolewe ili uketi kwenye nafasi yako, kwa sababu pasi kuondolewa hayo maneno hauwezi ukaketi kwenye nafasi yako, hauwezi ukaimiliki hiyo nafasi yako. Kwa hiyo rafiki mzuri wa maombi, tuende mbele za Mungu tukamsii Mungu aturehemu, atuondolee, na pia tukaketi kwenye zile nafasi ambazo tunatakiwa kuziishi kwayo. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wangu na Baba yangu, tunakuja mbele zako kwa moyo wa toba. E Bwana, tunaomba ukaturehemu na ukatusamehe. Tunakuomba e Bwana, kwa maneno ya vinywa vyetu tumejizuia, kwa maneno ya vinywa vyetu tumejizuilia, kwa maneno ya vinywa vyetu e Bwana tumejicholea mpaka wa maisha, tumejiwekea Bwana ya kwamba kwa namna hii haiwezi kutokea, kwa namna hii haiwezi kufanyika, kwa namna hii haiwezi kutukia, kwa namna hii Bwana hatujawahi kuiona kwenye familia yetu, hatujawahi kuiona kwenye nyumba zetu, hatujawahi kuiona kwa watu wa kwetu. Kwa maneno hayo e Bwana tumejiwekea mazuio ya vitu mbalimbali, tumejiwekea mazuio ya kuto kuongezeka, tumejiwekea mazuio e Bwana. Baba, tunakuja mbele zako kwa moyo wa toba, tunaomba ukaturehemu na ukatusamehe maneno yote mabaya tuliyojitamkia, kila aina ya maneno Jehova tuliyotamka kwenye vinywa vyetu, yale maneno mabaya tuliyotamka kwenye nyakati ngumu, yale maneno mabaya tuliyotamka wakati wa maumivu, yale maneno mabaya tuliyotamka wakati wa machozi, yale maneno mabaya tulipotamka wakati wa kuachwa, wakati wa kukimbiwa, wakati wa utupu. Baba, tunaomba ukaturehemu. Baba, tunaomba ukatusamehe. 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 Raza pradabaya, maana imeandikwa ya kwamba mtu atashiba maneno ya kinywa chake. Baba, sisi tumeshiba maneno mabaya, tumeshiba maneno mabaya, tumeshibishwa maneno mabaya, njia zetu zimeshibishwa maneno mabaya, nyumba zetu zimeshibishwa maneno mabaya. Baba, tunaomba toba kwayo. Tumetamka maneno mabaya mpaka kwa watoto, kwa sababu tu yamkini walitukasirisha, walifanya kinyume na yale tuliyoambia. Baba, tunaomba toba kwayo. Baba, tunaomba rehema. Baba, tunaomba ukatusamehe kila aina maneno mabaya, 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 kila aina maneno mabaya tuliyojitamkia Bwana, tukazitamkia roho zetu, tukazitamkia nafsi zetu, tukatamkia miili yetu, tukatamkia hatima zetu, tukatamkia kesho zetu, kwa sababu tu ya maumivu. Baba, tunaomba toba kwayo. Baba, tunaomba toba kwayo. Rapa sopra diana manda yekozoto koria bashia yakandere bosakatia bata yezede bosheketea bakataya yekerera maseketigeraba yekorobosa payanamata yekerera boseketeshigita yakazonto todokorobapa yikaizala mashatopa yikiyobosoto predana rakazopreda mashedata yikaliana mashoto kopapa yakapadorobosototo kila ina maneno Jehova, kila ina maneno Jehova, kila ina maneno Jehova yesana mashedabata yikoriorobosotabata payana masopa payenekeria pa kila ina maneno, kila ina maneno mabaya tuliyotamka kwenye nafsi zetu, tuliyotamka kwenye roho zetu, tuliyotamka kwenye mwili wetu. Baba, tunaomba toba kwayo, kwa rehema zako tena ukayaondoshe hayo maneno, kwa damu yako tena ukayafuta hayo maneno, kila aina ya maneno e Bwana, kwa damu ya Yesu tunafuta, kwa jina la Yesu tunafuta, kwa damu ya Yesu tunafuta, kwa jina la Yesu tunafuta. Rapapapa zerebata ikoriorobosanabata ikalianamasherebata yakopa yanamanta ikalianamasherekata. Baba, leo nafuta kila aina maneno mabaya tuliyotamka kwenye roho zetu, ya kwamba tutafanikiwa, ya kwamba tutashindwa, ya kwamba tutamiliki, ya kwamba tutaongezeka. Baba, leo tunayafuta kila aina maneno ya kukata tamaa, kila aina maneno ya maumivu, kila aina maneno Jehova yako ya kapata na masa Yesu toto bligata ikaliana mama mashata. Baba, kwa damu yako, Baba, kwa damu yako, Baba, kwa damu yako ikabana madopa yesedebokoshata kila maneno mabaya, kila maneno mabaya Baba nayafuta, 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 Baba nayafuta. Ei, maneno, kila maneno niliyotamka kwenye nyakati za maumivu, niliyotamka kwenye nyakati za kutafuta kazi.
Baba bokoria papa ikalia na makosho Baba, yale maneno tuliyotafukoria masegata kota, yale maneno Bwana tuliyoyatamka kwenye zile nyakati tulizotuma CV, kwenye zile nyakati tuliposikia matangazo ya kazi Baba, tulitamka maneno mabaya, tukasema ya kwamba kazi ni connection, kazi zina wenyewe, kazi zina watu, kazi zina watu fulani. Baba, na sisi hatuna connection, tukaachilia hayo maneno. Hatukujua ya kwamba hayo maneno yanaenda kusimama kama zuio kwetu, yanaenda kusimama kama alama kwetu. Baba, leo leo kila rafiki wa maombi yekepa, kila rafiki wa maombi aliyetamka mabaya nyakati anatafuta kazi, kila rafiki wa maombi aliyetamka mabaya nyakati anahitaji kazi.
Maneno
Baba, usiku wa leo tunafuta hayo maneno, kila maneno aliyotamka, kila maneno aliyotamka, kila maneno aliyotamka kwenye hayo maofisi, kwenye hayo makampuni, kwenye hizo nani rapapazegeta kwenye hizo Bwana application alizokuwa akifanya keiyadabata yoposotopa. Baba, tunafuta kila maneno, kila maneno aliyotamka kule utumishi. Baba, tunafuta kila maneno aliyotamka kwenye website za ajira. Baba, tunafuta payedebosata ikaliadabakasha. Baba, tunafuta, Baba, tunafuta kila maneno, kila maneno, kila maneno kwenye vyeti vyake. Baba, tunafuta kwenye CV yake. Baba, tunafuta. Yamkini Bwana, kwa sababu ya kuhangaika sana, kwa sababu ya kutuma sana, akawa anasema situmi tena, sio sipeleki tena kalamaza payedekozo. Baba, tunafuta kila maneno, kila maneno jedebozata kaya na makopa payedekozo kiya na manta patepayapa payadaboko payedekara korabazaya, kila maneno kwenye lango la kazi, kila maneno kwenye lango la kazi, kwa sababu alishawahi kufukuzwa kazi. Baba akatamka mabaya ya kwamba waajiri ni waonezi, ya kwamba waajiri hawafai, ya kwamba waajiri wana roho mbaya, ya kwamba waajiri ni wabaguzi. Baba, usiku wa leo kila maneno, kila maneno waliotamka kwenye malango ya kazi, Baba tunayafuta, Baba tunayafuta, Baba tunayafuta maneno mabaya, maneno mabaya hapo malangoni, lango la kazi, Baba tunaondosha kila maneno, kila maneno kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila maneno leo futika, leo unafutwa kwa damu ya Yesu, kila maneno leo unafutwa, kila maneno kikayaraba palenemakoto kiyanelota kalusanawata kayenebokoyapa payenegoriata kiyanamalokopa kandozegerita kiyenelekora. Baba, maneno, kila maneno leo tunaondosha maneno mabaya, maneno mabaya, futika wewe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa kazi leo tunafuta kila maneno, kwenye ulimwengu wa ajira leo tunafuta kila maneno, kwenye ulimwengu wa ajira leo tunafuta Baba, tunafuta kila maneno yaliyosikika kutoka kwenye vinywa vyetu kwenye ulimwengu wa ajira. Baba tunafuta, Baba tunafuta, Baba tunafuta kapayene masa kandorobosata.
Baba tunafuta
Baba tunafuta, Baba tunafuta, Baba tunafuta mpaka Debora. Hey, ulimwengu, ulimwengu wa ajira, ulimwengu wa ajira, paliapa payerosa, kila neno uliosikia, kila neno niliyotamka, walilotamka, leo nafuta, leo nafuta, leo nafuta, leo nafuta, leo nafuta, leo nafuta maneno mabaya, maneno mabaya, maneno mabaya, maneno mabaya, maneno mabaya, maneno mabaya, futa, futika payenegariada palakadabosa yekeliadabosa, damu ya Yesu, damu ya mwanakondoo, damu ya Yesu leo palegerialaba polakadireta, kila maneno yaliyofungulia nguvu za giza kuzuia kazi, kuzuia kazi, kila nguvu, nguvu ya kipepo iliyokuja na hayo maneno, iliyovutwa na hayo maneno, iliyovutiwa na hayo maneno, kila Kila nguvu za mazuio, za ucheleweshwaji, kila nguvu za kusababisha kazi zisipatikane, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, hizo nguvu leo tunaziondosha, tunazitoesha, tunaziondosha kwenye roho yako, kwenye maisha yako, kwenye nafsi yako, kwenye mwili wako. Kila nguvu, kila nguvu, pisha ondoka, toka ndani yake, toka ndani yake, kila nguvu uliyevutiwa na hayo maneno, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, pisha ndani yake, pisha kwenye ajira, pisha kwenye CV, pisha kwenye interview, pisha, pisha kwenye email zake. Leo unaondoka, kila nguvu wewe uzuia uliyekuja pamoja na maneno, uliyevutiwa na haya maneno, pisha ndani yake, pisha ondoka, pisha toweka, pisha ondoka, pandelezata kayenozota kamadabata palorosota kikandeleza payenokotokota kandorosokita palakotota palegedokota kandezotota pandarosotita palakatoya, kila maneno, kila maneno, futwa futika, futwa futika maneno Bwana kwenye biashara alitamka mabaya kisa amefilisika, aliongea mabaya kisa amepoteza, hajauza muda mrefu, katamka mabaya kwenye biashara, akasema kwamba kama biashara iko hivi Bwana, mimi naacha, mimi sitaki. E Bwana, kila maneno aliyotamka kwenye biashara yake, kila maneno aliyotamka kwenye kampuni yake, kila maneno, kila maneno, maneno mabaya aliyoyaachilia kwenye hiyo kampuni, Baba, leo leo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, pandelezapa palakotaya kila nenezo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila maneno yaliyoingia kwenye hiyo biashara, kila maneno yaliyoingia kwenye biashara, maneno mabaya leo tunakufuta, leo tunakuondosha, leo tunakufuta, leo tunakuondosha, kila maneno, kila maneno kwenye lango la biashara, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, panera, palera, panoza, kandoza, kiyanara, kiyoroboza bakariarabaza keriene mokozo, kila maneno, maneno mabaya, maneno mabaya, maneno mabaya kwenye hiyo biashara, kwa damu ya Yesu tunaachilia damu. Futa hayo maneno, futa hayo maneno, maneno ya maumivu, maneno ya uchungu, maneno ya machozi, leo tunayafuta kwenye biashara yake, leo tunayaondosha kwenye biashara yake kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila tamko aliyotamka, tamko baya, kalamadaba palabazotapa kianozototo kayedegozototo kalandezeketa pananozokoto kinebosa kayedegozo panekorogozo palegodogozokopa paledegoriapa paladakariata kenderezata kayedegokoto payedegozokoto palandoroseta payegedebokoto piyandeketita kalosuta kenyeneleza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu leo pita kwenye biashara, biashara zao, kila matamko mabaya Bwana waliotamka ndani ya biashara, damu ya Yesu vuta, damu ya Yesu ondosha kila roho chafu zilizosikia hayo maneno na zikaenda kufanya kazi, kila roho chafu chuma ulete, roho za kupoteza, roho za ucheleweshwaji, roho za kusimama, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, panegerebata, kwa damu ya Yesu, kila roho chafu uliovamia hiyo biashara leo tunakuondosha, leo tunakutoa, leo tunakuondosha, leo tunakutoa kila roho chafu uliyevutiwa na hayo maneno, kila roho chafu uliyetumwa kutekeleza hayo maneno, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, pandelezaka palakatosha panekozota paliendekosa, kwa damu ya Yesu. Wewe roho chafu, wewe roho chafu, pisha kwenye biashara, toka kwenye biashara, pisha kwenye biashara, toka kwenye biashara. Huna uhalali, tumefuta maneno, huna uhalali, toka, ondoka, pisha dukani, pisha kwenye kampuni, pisha kwa wateja, pisha kwenye product, pisha, Ondoka, toka kiwandani kwa damu ya Yesu. Kila roho chafu, kila roho za waganga, kila roho za mizimu, kila roho za mizimu, kila roho za miungu, leo unaondoka, leo unatoweshwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pandelezata kalienezokota kila nebogoya, leo toka, leo toka, leo toka, leo toka kwa jina la Yesu. Toka ndani yake, toka kwenye mikono, toka kwenye miguu, toka kwenye maarifa, toka kwenye maono, toka kwenye mipango, mipango ya kampuni. Leo unaondoka, kila roho chafu pisha ondoka, pisha tolewa, pisha ondoka, pisha tolewa pale lebokosa Natalia Rabaso, Yekosotota, Ikalia na Magaza, Baba Baba, Kalanda, kila maneno tuliyojitamkia juu ya pasipoti, juu ya visa, juu ya kusafiri, Baba Baba, Koloba, Kandeza, tumetamka maneno mabaya kwa sababu tulikosa visa, kwa sababu tulicheleweshwa pasipoti, tukatamka maneno ya kwamba sisi ni wapapa, ya kwamba hatuwezi kusafiri, ya kwamba hatuwezi kuvuka boda, ya kwamba hatuwezi kutoka. Baba, leo kila maneno tuliyotamka kwenye visa zetu, pasipoti zetu, maneno mabaya pisha ondoka, leo tunayafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maneno, kila maneno ambayo visa umeyasikia, kila maneno ambayo pasipoti umeyasikia, kwa damu ya Yesu leo tunayafuta, leo tunaondosha, leo tunayafuta kila maneno, futwa futika, futwa futika, futwa futika kila maneno. Lango la safari umesikia maneno, anga la safari umesikia maneno, ukafunga safari, ukazuilia safari kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maneno, kila maneno kwenye hilo anga, kila maneno kwenye hilo anga, kwenye huo mlango, mlango wa safari, kila maneno kwenye huo mpenyo, penyo wa safari, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila maneno leo nakufuta, leo nakufuta kila maneno mabaya tuliyotamka, kila maneno mabaya tuliyojitamkia kwenye hizo safari, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba tunafuta, Baba tunaondosha kila roho chafu zilizovamia baada ya kusikia maneno, kila roho chafu zilizofuata, roho za mafatilizi, roho za mafatilizi zilizosikia maneno zikaja kutimiliza, zikaja kufanya kazi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba Bwana, pandeleza kata kalozo toto kandoza bayapa palagodota, kila roho chafu pisha ondoka, pisha toka kwenye hizo safari, pisha toka kwenye hizo visa, pisha toka kwenye hizo pasipoti, pisha toka lango la safari, pisha toka kwenye anga ya safari, pisha ondoka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maneno, kila maneno zilizovuta roho chafu Bwana zinazozuia safari za watu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba tunaondosha, Baba tunatoesha roho chafu toka kwa damu ya Yesu, pisha ondoka, pisha toweka, pisha ondolewa kwa damu ya Yesu. Kila roho inayozuia safari, kila roho inayozuia safari, leo tunakuondosha, leo tunakutoesha, leo tunakuondosha, leo tunakutoesha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Padere basira kandeze godogota kalosi gereba payana garigota kiya negerota korosotodoira kananjere badeba panagadegerera kandozigeregota kalolobosaya. Maneno maneno kuhusu safari, leo navuta, leo nayavuta, leo nayavuta maneno. Wewe una uhalali, una hiyo kazi, wewe maneno leo futika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Karozele bashaya lekoleana masegede bayana loja plada kayeno sokota makorobo seketi garabai lekotolio no mosapata yanaye. Baba, kila maneno kwenye lango la ndoa, kila maneno kwenye lango la mahusiano, kwa sababu ya maumivu, e Bwana, kuna namna tumejitamkia mabaya kwa sababu ya maumivu, e Bwana,
Kwa jina la Yesu. Riko zokodi rika parabasakata ripapapa
kwa sababu ya maumivu Bwana, Tumetamka mabaya juu ya wanaume, tumetamka mabaya juu ya wanawake, tumesema kama ndoa ndo hizi, hapana. Kama ndoa ndo maumivu hivi, sitaki tena. Kama ndoa ndo mbaya kiasi hiki, sitaki mwenza tena. Opaineza adosukutikayana, kila maneno Bwana yaliyotamkwa na binti, yaliyotamkwa na mama, yaliyotamkwa na mwanandoa, kila aina maneno, kila aina maneno, kwa sababu ya maumivu akatamka ya kwamba bora ndoa ivunjike, bora ndoa iishe. Kandezi kapa, kila aina maneno leo tunafuta, leo tunakufuta, leo tunafuta, leo tunakufuta kila maneno, kila maneno, kila maneno kwenye hizo ndoa, kwenye mahusiano, kila maneno, lango la mahusiano, lango la ndoa, kila maneno, maneno mabaya, matamko mabaya, leo tunayafuta, leo tunayafuta kila maneno tuliyojitamkia kwenye ndoa zetu. Baba, tunafuta maneno mabaya, futa futika kwenye vitanda vyetu, kwenye hilo agano, futa futika kwenye hizo pete, futa futika kila maneno, kila maneno kanozeapa kalandezaya kododobosa kianadera, kila maneno, kila maneno leo tunayafuta, leo tunaondosha. Kashirapatia kandozokodiapa paladakaya, kila maneno kwenye hizo ndoa leo tunafuta kila maneno mabaya, kila maneno mabaya yaliyoletwa na maumivu, yaliyoletwa na maumivu, yaliyoletwa na uchungu, kila maneno mabaya Baba tunayafuta, Baba tunaondosha kila maneno, futwa futika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Padeza jina kalazoria kayenezua padekozoto, kila maneno, kila maneno leo nakufuta, kila maneno leo nakufuta, futika wewe, futika wewe, kila maneno unayozuia mabinti kuolewa, unayozuia wakaka kuoa, kila maneno waliojitamkia, kila maneno waliojiapiza leo tunayafuta, leo tunayafuta, leo tunayafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kandezaya kadoshaya kamandeya kadosapa padakada kakadaya kakadaya kalianaka kalianaka, ewe maneno, maneno, maneno kwenye hilo lango, lango la mahusiano, kila maneno, kila maneno aliyotamka, kila maneno aliyojitamkia leo nayafuta, leo tunayafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mwanamke, kila mwanaume ni halali yake kuingia kwenye ndoa. Baba, yapo maneno, Baba, yapo maneno yanayomkatalia, yanayomzuia kuingia kwenye ndoa. Baba tunayaondosha, Baba tunayafuta, Baba tunayaondosha, Baba tunayafuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ewe maneno, ewe maneno, leo unafutwa, leo unafutika. Kaloka yaya, kaloka yana, kedededede, kedededede, kadosika, kanayeda, kolonono, kila maneno, kila maneno leo tunakufuta, leo tunakufuta. Oh, futika maneno, maneno mabaya yakaleta majini mahaba, maneno mabaya yakaleta ndoa za kipepo, maneno mabaya yakafumua mapepo Bwana, ambayo yameweka zuio mtu huyu asiolewe, ambayo yameweka zuio mtu huyu asioe.
Leo ninakuondosha.
Baba, yale maneno yameamsha roho chafu, yameamsha roho chafu zinazomzuia mtu huyu kupenya kwenye hili lango la ndoa, inaomzuia mtu huyu kukaa salama kwenye ndoa zake, kwenye ndoa yake Bwana, kandozia kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kila roho chafu, kila roho chafu uliyefutwa na maneno, kila roho chafu, enyi mapepo, majini mahaba, mliomwingilia huyu mtu, mnayemtesa huyu mtu kwa sababu ya maneno yake, kwa sababu ya maneno yake, leo ondoka, leo toweka, leo ondoka kwa jina la Yesu. Pisha ondoka, pisha Kwenye roho yake, pisha kwenye maisha yake, pisha kwenye mwili wake, pisha kwenye nafsi yake. Kila jini, kila mapepo, ndoa za kipepo leo zinavunjwa, leo zinavunjika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ndoa, kila ndoa, panezaka palakota kajenekora panekorogozo kikananda kalakeyo kalalaka kalosoko, kwa damu ya Yesu, pisha ondoka, pisha toweka kwenye ndoto zake, pisha ondoka kwenye nafsi yake, pisha ondoka kwenye sura yake, pisha ondoka. Umemwekea zuio, umemwekea zuio, aonekani tena, akubaliki tena, apendwi tena. Kandeziga koshodogototo kalabasopa kalendedegosha kandezuduta pataka papapata kalozo papa yakapagogo yekedede. Kila pepo, kila pepo linalozuia mahusiano yake, kila pepo linalotesa ndoa yake, kwa damu ya Yesu pisha ondoka, kwa jina la Yesu pisha ondoka, pisha ondoka, pisha ondoka, pisha toka, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huna uhalali.
Pisha na uondoke. Una uhalali, una uhalali,
Jina la Yesu, huna uhalali, huna uhalali. Wakaya kadaya, pisha toka kwa jina la Yesu, toka huko ndani, toka kwenye roho yake, toka kwenye nafsi yake, toka wewe, ondoka, pisha akaolewe, pisha akazae, pisha akaoe, pisha akaoe, kandako kaloko pagaya kariada kalosaya kasherego kamadego kamadabea olabaya kadozokotoya kabaya na masaya kata lakaja oroko kokozore akadabazea lelala masaka lokopoyera bazaya.
Baraka zekete
Wewe roho chafu una mamlaka, wewe roho chafu una mamlaka, wewe roho chafu una mamlaka. Pisha ndani yake, ondoka. Tazeke shedabaya, ataolewa huyu, huyu ni wa kuolewa. Lela madere bosaya, ni ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana ya kwamba atakuitwa mama, ni ahadi ya Bwana ya kwamba ataitwa baba, ni ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana. Lazima ahadi ikatimilike, lazima ahadi ikatimilike, lazima ahadi ikatimilike, lazima ahadi ikatimilike. Yekeleusadabata yakazedeleushedeba kata yenosota yesota bakaya. Baba, kuna maneno tulitamka kwenye pesa zetu, kwenye vyanzo vya uchumi wetu. Kuna maneno Bwana tumetamka kwenye hizi pesa, tumetamka ya kwamba pesa zina wenyewe, pesa zina watu wake, pesa zina watu wake, sisi sio watu wake. Kila maneno tuliyotamka juu ya pesa, kwa sababu tulikosa, kwa sababu tulipozihitaji hatukuziona kwa wakati. Baba, yapo maneno, yapo maneno Bwana aikado, kila maneno mabaya tuliyotamka kwenye pesa, kila maneno mabaya tuliyotamka kwenye pesa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Baba tunayafuta, Baba tunayaondosha, Baba tunayafuta, Baba tunaondosha kila maneno, kila maneno, maneno mabaya, maneno mabaya, futika leo, futika leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Zile nguvu mbaya zilizosikia maneno tuliyotamka, nazo zikazuia pesa zisiingie, pesa zisiongezeke, pesa zisionekane, kwa damu ya Yesu. Kila nguvu mbaya, kila nguvu mbaya, pisha ondoka, pisha toweka, pisha ondoka, pisha toweka, toweka kwenye pesa, toweka kwenye pesa. We uzuia pesa kuingia, we ukwamisha pesa kuja, pisha ondoka kwa jina la Yesu, pisha ondoka, toka njiani, toka njiani, pisha ondoka kwenye hiyo pesa, pisha ondoka kwenye huo uchumi, pisha ondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kandeze dada kalayado kamanda yado panada kariado. Baba, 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 leo tunafuta, tunaziondosha kila roho chafu na maneno tuliyotamka tunayaondosha kwenye pesa, malakapa, pesa za kigeni, pesa za ndani, kila maneno uliosikia leo nayafuta, leo nayafuta, leo nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kaloze de mashene maka yeketelia na mashike na kuya na masaa.
Sakaparada basakata kila maneno mabaya
Baba, kuna maneno tumetamka juu ya maisha Kwa sababu maisha yamekuwa yakitufinya, maisha yamekuwa yakitupiga. Kuna maneno tumetamka juu ya maisha ya kwamba maisha hayako fair, maisha yana wenyewe, sisi tunasindikiza tu watu. Kuna watu wanaishi ila sisi tunawasindikiza. Baba, tukujua ya kwamba haya maneno ni mazuio kwetu, haya maneno ni mazuio kwenye njia zetu. Hatukujua ya kwamba Bwana, haya maneno yatatumika na mapepo, haya maneno yatatumika na nguvu za giza. Hatukulitambua hilo Bwana. Tazama leo e Bwana, kuna nguvu zimevamia maisha yetu, kuna nguvu zimeweka mazuio, kuna nguvu zimeweka mipaka. Baba, kila maneno, kila maneno tuliyotamka kwenye maisha, kila maneno e Bwana, yamkini maisha yalitufinya, yamkini maisha yalitupiga Baba, tukaongea mabaya juu ya maisha, juu ya kuishi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila maneno niliyotamka juu ya kuishi, juu ya maisha, Baba nafuta, Baba tunayafuta kila maneno, kila maneno tuliyokutamkia wewe maisha, wewe kuishi, ya kwamba utupendi sisi, ututaki sisi, sisi ni wasindikizaji, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila maneno, kila maneno Baba nayafuta, Baba nayafuta, Baba nayafuta kila maneno kwenye hayo maisha, kwenye kuishi tuliotamka ya kwamba sisi hatufai kujenga, kukaa kwenye nyumba nzuri, kuishi maisha ya luxury. Baba leo tunafuta kila maneno, kila matamko tuliojitamkia kuhusu kuishi, kuhusu maisha. Baba nafuta, Baba tunayafuta kila maneno, futwa futika, futwa futika, futwa futika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe maneno umemwita roho ya umaskini atawale maisha yetu, nasi leo tumekuona. Ewe umaskini, pisha kwenye maisha, pisha kwenye kuishi. Roho za umaskini, roho za kimaskini, ondoka kwenye maisha, ondoka kwenye kuishi, ondoka kwenye maisha, ondoka kwenye kuishi, pisha ondoka, pisha tolewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ayedeka kandoza kaba panelekovya korobozoto kayenebokoza. Roho za umaskini toka ndani yetu, toka kwenye maisha, toka kwenye kuishi. Roho za umaskini, roho za umaskini, pisha ondoka, pisha ondolewa, pisha ondoka, pisha ondolewa. Kila neno ulilosikia leo ninafuta, leo ninafuta, leo ninafuta kila maneno uliyoyasikia leo nafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo nafuta kila maneno, kila maneno, kila maneno, kila maneno, kila maneno, kila maneno, kila maneno kwenye maisha, kwenye kuishi. Baba nafuta leo, nafuta maneno mabaya niliyotamka panelezaria pakalienegora palakayenegora kalazeria koroshono kayonono kianana kajanegia kanoshikitikita kanozogodoba panaika korozoto. Maneno futwa, maneno futika, kila roho za maskini pisha ondoka, toka kwenye roho yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye nafsi yangu, toka kwenye akili yangu, toka kwenye fikra yangu. Roho za umaskini pisha ondoka, pisha toweka, pisha ondoka, pisha toweka. Roho za umaskini, huna mamlaka ya kunitesa tena, huna mamlaka ya kunimiliki, huna mamlaka ya kunitumikisha. Roho za umaskini, roho za umaskini, roho za umaskini, pisha toweka, pisha ondolewa, pisha toweka, pisha ondolewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za umaskini, huna uhalali na nafsi yangu, huna uhalali na roho yangu, huna uhalali na kipawa changu, huna uhalali na huduma yetu, huna uhalali. Pisha ondoka, pisha ondoka, roho ya umaskini, pisha ondoka, pisha toweka, pisha ondoka, pisha toweka kwenye nyumba zetu, pisha ondoka kwenye maisha yetu, kwenye kuishi kwetu. Roho za umaskini, roho za kimaskini, roho za umaskini, roho za kimaskini, kayenegerera, kayenederera, kayododododo, payara baba, payara kayenederere, kuishi chini ya kiwango. Roho za umaskini, pisha ondoka, pisha ondolewa, pisha ondoka, pisha ondolewa, toka kwetu, toka ndani yetu, toka kwenye maisha yetu, toka kwenye kuishi kwetu.
Roho za umaskini pisha ondoka kwenye mavazi yetu, kwenye kula kwetu, walakaya kanona yaba palakadiaba pokodiaraba. Roho za umaskini pisha, pisha, pisha. Pisha wewe, pisha roho za umaskini, toka na kuamrisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za umaskini pisha kwenye kulala, pisha vyumbani kwetu, pisha leo, ondoka, pisha kwenye nguo zetu, roho za kimaskini pisha kwenye vyakula, pisha kwenye usafiri, pisha kwenye kuishi, pisha kwenye nyumba. Roho za umaskini kandezia kalosiaba pandakozaya kandezikura, roho ya umaskini kandozia baba kandelelebola palagadiaga, roho za umaskini panda koyoto, toka kwetu, toka kwetu, toka kwetu, toka kwetu, toka kwetu, toka kwetu, toka kwetu. Una walali, una walali, una walali, pisha na kutoa, pisha na kuondosha, pisha na kutoa, pisha na kuondosha, pisha na kutoa, pisha na kuondosha, toka orabasayina mashani lekozada pashene kaliana masai lelekelia na sho yarabaya lakozopa yana sheketerebosekeria lazada bashaka yena koriarabaya.
Rika.
Baba kalenda badere haya bata yene sakaya. Kila maneno tuliyotamka kwenye nchi tunazoishi Baba, kuna maneno tumetamka juu ya nchi tulizopo Baba, tukatamka ya kwamba hatuwezi kufanikiwa kwenye hii ardhi ya Kiafrika, hatuwezi kufanikiwa kwenye ardhi ya Kitanzania, hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kufanikiwa hapa. Oh, kodashiama alekatia na mazaya opana mazaya. Hayo maneno hatukujua ya kwamba yatatumika kutufunga. Baba, tunaomba toba kwayo juu ya haya maneno leo yakafutwe kwa damu ya Yesu. Kila maneno tuliyoinenea Tanzania, kila maneno tuliyotamkia mikoa, kila maneno tuliyotamkia wilaya, kila maneno tuliyotamkia mitaa, kila maneno tuliyotamka kwenye vitongoji, kwenye vijiji, Baba, kwenye mali asili ya Tanzania, kwenye ufugaji Bwana, kwenye kilimo, kwenye uchimbaji wa madini Baba, kwenye utalii kanayorowaza, kila matamko tuliyotamka kwenye uvuvi Bwana, kila matamko tuliyotamka kwenye sekta mbalimbali ya kwamba hatuwezi kutoboa, ya kwamba hatuwezi kufanikiwa tukiwa kwenye hii ardhi Baba, leo tunafuta kila maneno, kila maneno ambayo ardhi ya Tanzania imesikia, ambayo ardhi ya Tanzania imeandika. Leo tunaipeleka damu kwenye ardhi ya Tanzania. Ei Tanzania, futa maneno, kila maneno tuliyokutamkia, kila maneno tuliyojitamkia juu ya ardhi ya Tanzania Baba, leo tunafuta, Baba, leo tunafuta kila maneno ya kwamba hatuwezi kufanikiwa kwenye mikoa tuliyopo, ya kwamba hatuwezi kufanikiwa. Baba tunafuta, Baba tunafuta kila maneno, kila maneno leo unafutwa, leo unafutika kila maneno yaliyopo kwenye anga, yaliyopo kwenye jua, yaliyopo kwenye mwezi, yaliyopo kwenye ardhi, yaliyopo kwenye maji, yaliyopo e Bwana kwenye kila aina umbaji, kila aina umbaji ikasikia maneno na zile roho chafu zikaenda kufunga, zikaenda kuharibu. Baba leo kila maneno, kila maneno Baba tunafuta, Baba tunayafuta, Baba tunayafuta kwenye ardhi Bwana. Baba tunafuta kila neno tuliotamka, ardhi ukasikia, ardhi ukaandika. Leo tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maneno kwenye hewa, kila maneno kwenye maji, kila maneno Baba tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba nafuta kila maneno niliyoitamkia hey, Tanzania Baba nafuta leo, nafuta leo, nafuta keba yele masa Baba tunafuta, Baba tunayafuta paile gozototo kanda yelele kalalalala. Hey Tanzania, pokea neno. Hey Tanzania, pokea damu, pokea damu. Kila matamko leo nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila sauti yangu iliposikika na mkafuta, nanyi mkasema, na maneno yakatumika leo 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba nafuta, Baba nafuta kila maneno, kila maneno, kila maneno, futwa futika kwa damu ya Yesu. Roho zote chafu zilizosaidizana na maneno yangu ili kufunga nisifanikiwe ndani ya Tanzania, leo naondosha hizo roho chafu, pisha ondoka, pisha toweka, pisha ondoka, pisha toweka kila roho chafu inayonizuia nisifanikiwe ndani ya Tanzania, nisionekane ndani ya Tanzania, nisipenye ndani ya Tanzania. Leo nayavuta, leo nayaondosha, leo ninayavuta, leo ninayaondosha. Panile kuzada palagodiaraba pegelilegoda kiyanagaya. Baba ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hey Tanzania, kila roho chafu inayonizuia kupenya ndani yako leo naiondosha. Hey Tanzania, kila roho chafu inayonizuia kwenda mbele maradufu, kuongezeka, kuzaa sana, leo ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nipinga, kila nizuia, roho za kunipinga, roho za kunizuia, pisha nipite, pisha nipite, pisha nistawi, pisha niongezeke, pisha nitawale, pisha nizae sana. Kandalolosa, kandezigora, pandalagoriata, kandazogorioto, kigenologozapa, palalilelora, palalileleira, kadojono, kadiago, kanadiligebiga, kamanabaya. Hey Tanzania, tutafanikiwa ndani yako wewe. Hey Tanzania, tutazaa sana ndani yako wewe. Hey Tanzania, utatutangaza kitaifa na kimataifa. Hey Tanzania, kadayoro karobo sana basha ekaniana mazeko toshiki shikitika yaya lelaba yero sokoriana bashe lekalalosa pradiana bashaya Baba kaliene mosaya ekeliene mosokotoya bala mama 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 shegedia. Baba, kila maneno tuliyojitamkia tukiwa shule, kwenye vyuo tulivyosoma, mitaa tulioishi, watu tuliokutana nao kwenye maisha ya kila siku, kuna maneno tulitamka ya kwamba sisi hatupendwi, sisi hatukubaliki, sisi hatueleweki. Baba, na yale maneno yakakita kwenye mioyo ya watu ya kwamba kweli hatueleweki, ya kwamba tunayotamka hayasikiki. Baba, tunaomba toba kwayo, na kila maneno tuliyotamka juu ya watu, na kila maneno tuliyotamka kwenye shule, kwenye vyuo, kwenye vyeti vyetu, kwenye elimu tulizozipata, kwenye karama, vipawa tulivyopewa, kuna maneno tulitamka ya kwamba kipawa hakinisaidii chochote, ya kwamba sioni faida ya kuwa na hao watu. Baba, kila maneno tuliyotamka na watu yakayasikia, na roho chafu zikasikia, kila maneno mabaya Baba tunafuta juu ya watu, kila maneno tuliyotamka kuhusu watu, kila maneno Bwana tuliyotamka kuhusu watu, leo tunayafuta maneno machafu, maneno mabaya, maneno yasiyofaa tuliyoyatamka yakaweka zuio sisi kupatana na watu, sisi kusaidiwa na watu, sisi kukubalika na watu. Baba, leo tunafuta kila maneno, kila roho zilizovaa maneno tuliyoyatamka, leo tunaondosha maneno. Leo nakufuta kila maneno niliyotamka kuhusu watu, kila maneno, kila maneno leo unafutwa, leo unafutika, leo unafutwa, leo unafutika, kila maneno kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho zinazozuia watu kunipenda, watu kunielewa, watu kunisaidia, watu kunijilia, kila roho zinazozuia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, leo nazifukuza, leo naziondosha, leo nazifukuza. Pisha ondoka, pisha toweka. Watu watanielewa, watu watanipenda, watu watanikubali, watu watanithamini, watu watanijilia. Hey, maneno na nguvu zako leo naziondosha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Panayelea korobosapa kalirarosa kandozoboya. Baba, umesema kwenye ile Isaya 43 utatoa watu kwa ajili yangu, kwa maneno yangu nimezuia watu na zile roho zizuiazo zikakaa nyuma yake. Leo e Bwana Baba, naondosha Hayo maneno Baba nayafuta, Baba nayafuta, Baba nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Panelekaro bosopredia yekola na shaka oria makai alala bahai. Watu mtanijilia, watu mtanielewa, watu mtanipenda, watu mtanisikiliza, oh, na mtanisaidia. Lekorobo sopradiakaya ayaya ya baba yaka urusa baraya. Baba, yale maneno niliyotamka kuhusu malango, alisema Mtume Paulo kwenye Wakorintho Baba wa kwanza 16:9 ya kwamba mlango umefunguliwa kufaa sana, lakini wanipingao ni wengi. Baada ya kupata vipingamizi, Bwana, kuna maneno niliachilia, kuna maneno nilitamka kama marafiki wa maombi Jehova, kuna maneno tuliachilia pale tulipopata vipingamizi, pale tulipopata watupingao. Baba, kuna maneno ya hasira na uchungu tukaachilia Bwana, tukasema kama malango ndio yanakuja na mauzauza hivi, kama malango ni yanakuja na shida hivi, kama malango yanakuja na vita hivi, sitaki malango kufunguka, sitaki malango tena. Baba, hatukujua ya kwamba yale maneno yatatumiwa na roho chafu, hatukujua ya kwamba yale maneno yatatuzuia, hatukujua ya kwamba yale maneno yatatutesa. Korosa badia na matata takori ya badaya. Baba, tunafuta kila maneno tulionena kwenye malango yetu, kila maneno tulionena kwenye baraka zetu, kila maneno tulionena Baba tunayafuta, Baba tunayafuta kila lango lililofunguka na tukaachilia maneno kwa sababu ya vizuizi, kwa sababu ya vipingamizi. Baba, leo nafuta kila maneno, kila maneno, kila maneno malangoni kwetu, kila maneno kwenye baraka zetu, kila maneno kwenye mpenyo wetu, kila maneno Baba tulioachilia, Baba tuliotamka, leo tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe maneno, leo nakufuta, leo nakuondosha, leo nakufuta kila maneno yaliyovuta roho za kunizuia, yaliyovuta roho za kunifisha, ili malango yasifunguke tena, ili lango lifungwe. Baba, naondosha hizo roho chafu, Baba naziondosha. Pisha langoni, toka langoni kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pisha langoni, toka langoni. E roho chafu, usuiae lango kufunguka, usuiae watu kupita, usuiae lango kuonekana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho chafu, kila roho chafu, pisha, ondoka, toeka langoni leo na kuondosha. Pisha kwenye lango, pisha malangoni, pisha kwenye lango, pisha malangoni, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana wangu, kila maneno leo tunakata, kila miunganiko na hayo maneno tuliyojitamkia, kila miunganiko tuliyojiungamanisha na hayo maneno, kwa damu ya Yesu, kila viapo tulivyotamka, kila laana tulizotamka leo tunakata hiyo miunganiko, kila miunganiko ya sisi na maneno, kila miunganiko katwa katika, kwa damu ya Yesu tunakata, kwa damu ya Yesu tunakata, kwa jina la Yesu tunakata kila miunganiko na maneno, maneno machafu, maneno ya mazuio, maneno mabaya yanayotuzuilia kwenye maisha yetu. Baba, tunakata kila miunganiko leo, nakukata leo, tunaikata kila miunganiko katika wewe, kila miunganiko na hayo maneno, maneno ya magonjwa kwenye afya zetu, tumejitamkia maneno, huu ni ugonjwa wangu, hii ni tabia yangu, hii ni ugonjwa wangu. Baba, tunakata kila maneno ya tabia mbaya tuliyoyakubali. Baba, tunakata hiyo miunganiko ya sisi na maneno, ya sisi na maneno. Baba, tunaikata kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ondosha, Baba, towesha kila miunganiko ya maneno mabaya, ya maneno mabaya kwenye afya zetu, kwenye tabia zetu. Baba, kata kila miunganiko kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo ndoa, kwenye hayo mahusiano, kwenye hicho kipawa, kwenye hiyo karama, kwenye hayo malango, kwenye mafanikio, kwenye kuinuka, kwenye kuishi, kwenye maisha, kila maneno tuliyojiungamanisha Baba tunayakata kwenye safari zetu, kwenye hizo visa, kwenye pasipoti. Baba, tunayakata kila maneno.
Kila miunganiko Baba tunaikata, Baba tunakata kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Muunganiko kata katika, kata katika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaikata hiyo miunganiko, haina uhalali tena, haina nguvu tena, haina mamlaka tena ya kututumikisha. Miunganiko ya maneno machafu, huna mamlaka tena nasi, huna mamlaka tena na maisha yetu, huna mamlaka tena na nguvu zetu, huna mamlaka tena na kuinuka kwetu, huna mamlaka tena na kuenea kwetu, huna mamlaka na matendo makuu yetu, huna mamlaka yote tena. Tumekata miunganiko na wewe, tumekufuta na umeondoka kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, tunaiachilia damu ya Yesu ikatakase sasa, ikatutakase sasa, ikatakase kila sehemu tuliyoachilia hayo maneno na kila sehemu tuliyoyaweka hayo yaliyotumika hayo maneno. Utakaso wa damu ya Yesu, utakaso wa damu ya Yesu, yasitumike tena, yasionekanike tena, yasitumike tena, yasionekanike tena. E maneno, hautatumika tena, hautaonekanika tena, hautatumika tena, hautaonekanika tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tumeomba na kuamini, amen.